Moja kati ya video clip ambayo na make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni hii hapa video ambayo ameiposti Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story, na kitu ambacho kimefanya video hii make headline ni wimbo ambao ametumia kujisnap, ni wimbo wa Diamond Platnumz ambao unafahamika kama Haunisumbui. Sasa wimbo huu na mashairi ambayo Rita ameamua kuyatumia kujisnap katika video hii ni mashairi ambayo yana ujumbe kwa Zuchu. Sasa kitu ambacho kimewafanya watu wengi wabaki njia panda, washinde kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Rita pamoja na Diamond Platnumz, kwamba penzi bado lipo linaendelea kati ya Rita na Diamond Platnumz ama penzi limeisha. Ni caption ambayo Rita aliiandika, ameandika kwamba guys, be ready for upcoming new video, kijakazi wetu fit my love, akaweka na emoji za kucheka pamoja na moto. Sasa kijakazi ni nani ambaye amemaanisha hapa? Wengi tunafahamu kwamba bwana, wengi tunafahamu kwamba ni Zuchu kwa the way ambavyo ameandika na wimbo ambao ameutumia ni Zuchu, si mwingine hapa kijakazi ambaye amemaanisha Rita. Sasa watu wengi wamekuja katika upande wa comment kwamba ni vipi sasa Rita anajua kwamba Diamond Platnumz anakaribia kutoa wimbo pamoja na Zuchu, why? Na imekuwaje Rita tena kuja kujirekodi wimbo huu? Ni nini ambacho anaendelea kukitaka kwa Zuchu, kwamba Zuchu amelianzisha sasa yeye analiendeleza. Sasa unaweza kushusha komenti yako hapo chini the way ambavyo unaiona hii video ambayo nimekuplaya hapo mwanzoni na hii caption ambayo Rita ameiandika na kumuita kijakazi wetu, kijakazi wake, yani yeye pamoja na Diamond Platnumz, kwamba kijakazi wao ni Zuchu, ama nani ambayo unafikiri Rita hapo amemaanisha kijakazi wao ni yupi? Unaweza kushusha komenti yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Lameri. Sasa baada ya Rita kujisnap video hiyo, kitu chengine ambacho kimewashangaza na kuwaacha watu wengi njia panda ni pale ambapo alipokuja katika upande wake wa posti katika ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha yake hii hapo ambayo unaiona na kuandika kwamba the chosen one. Sasa baada ya kuposti caption hii, baada ya kuposti picha hiyo na caption hiyo kwenye upande wa like, watu wakaja kumwona Ricardo Momo kaja kulike. Sasa watu wakaja sasa katika upande wa comment wakaanza kushtuka kwamba kuna namna ambayo inaendelea, kwamba familia ya Zuchu, familia ya Diamond Platnumz, kwamba ni kweli hawamuhitaji Zuchu na Rita ndo mwanamke ambaye wanamuhitaji, kwa sababu tumemwona Ricardo Momo amekuja kulike katika picha ya katika ukurasa wa Rita, na picha ambayo amelike ni picha ambayo Rita amejiposti na ameandika a chosen one. Sasa why asilike picha zingine zote aje kulike picha hii hapa ambayo imeandikwa kabisa caption kwamba the chosen one, kwamba yeye ndo chaguo la kwanza. Sasa watu wengi wamekuja katika upande wa comment kumjia juu Ricardo Momo kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu mwanamke ambaye Diamond Platnumz mwenyewe kwa maneno yake aliweza kumkataa na kusema kwamba alikuwa naye katika mahusiano, lakini sasa wameachana na kuna mambo ambayo yalitokea na alishawahi kumwambia Zuchu la wakawa wameelewana, lakini kibaya zaidi kwamba alishawahi kumpa ujauzito, lakini kwa bahati mbaya ujauzito ukawa umeharibika. Sasa baada ya mambo hayo kuendelea, leo hii tunamuona Ricardo Momo amekuja kukubali kwamba wewe ndo chaguo la kwanza. Sasa kati ya Zuchu pamoja na Rita, nani chaguo la kwanza kwa Diamond Platnumz? Wewe unafikiri ni nani hapo atakuwa chaguo la kwanza? Na unafikiri sababu gani ambayo imempelekea Ricardo Momo kuja kulike picha ya Rita ambayo ameandika caption Kwamba the chosen one, kwamba Ricardo Momo amekubaliana na swala la Rita kwamba ndo chosen one. Unaweza kushusha comment yako hapo chini the way ambavyo una feel, na sita show love na wewe. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni hili swala ambalo linaendelea la Rita pamoja na Zuchu. Rita ni kama kuna namna fulani hivi Zuchu amemchokoza Rita, sasa anamuoneshea kwamba wewe si lolote si chochote, na mimi hapo nikitaka kuja muda wowote na kuja. Ila Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti leo hii yuko zake safarini, anaenda zake kwenye show ambayo inafanyika huko Ruvuma. Ni show ya ziara ya katibu mkuu wa CCM Nyasa Ruvuma. Sasa huko Rita anaendelea kuyakoroga, anaendelea kumtafuta. Sasa Zuchu ameonyesha kwamba yaliyopita yamepita, si ndwele, yeye bwana anaye na anatamba naye. Wewe endelea kuchafua, kuendelea kumwimbia vijembe katika mitandao ya kijamii, yeye ashamaliza kijembe chako amekupa. Kama hujakisikia utajua mwenyewe, na kama bado kikorooni basi endelea kuhangaika nacho. Sasa kuna namna fulani hivi kama Zuchu sasa hivi amekuwa kidogo katika masuala mazima ya mitandao, amekuwa mkakamavu na ameamua kushikilia yale maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kumwandikia siku ya Valentine Day kwamba yeye pekee ndo anayempenda, ila anashangazwa sana na the way ambavyo anapata tabu na hawa nzi wa mitandaoni. Sasa nzi wa mitandaoni ni akina nani? Ni kama hawa akina Rita ama akina Juma Lokole ama akina nani, akina Mange Kimambi ama ni nani? Sasa Zuchu mwenyewe sasa hivi anaonyesha kwamba yuko mkakamavu, sababu baada ya video ambayo alikuwa ameiposti baada ya kufikisha tu mwezi wa Ramadhani siku ya Idi, ambayo alijiposti akiwa zake nyumbani kwao yeye pamoja na mama yake wakiwa wanaimba, wakiwa wanasherehekea, na miongoni mwa vitu ambavyo vilimake headline ni mashairi ambayo aliimba mule ndani, ni mashairi ya kumchamba Rita. Sasa baada ya video ile Zuchu hajaonesha majibu yoyote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, licha ya Rita kuja katika mtandao wake wa Instagram katika upande wa Insta story na kuandika waraka mrefu sana akimchamba Zuchu na kumwambia vitu vingi sana Zuchu, lakini Zuchu hajamkohoa wala hajafanya chochote, ameendelea tu na mambo yake mengine, na sasa hivi yuko busy na biashara zake zingine, hana muda naye. Sasa Rita bado yuko naye, hataki kumwacha, hata kama wewe unajifanya huna muda na mimi, lakini sasa umelikoroga lazima utalinywa. Ndio kitu ambacho Rita anaamua kukifanya sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ni kama ambavyo ameweza kuposti video hiyo hapo ambayo nimekuplayia mwanzo hapo, na mashairi hayo ya Diamond Platnumz ambao aliimba mwenyewe Diamond Platnumz kwamba mkwe hakutaki wewe vipi, kwamba ni kweli Zuchu na story ambazo zinasemekana kwamba Zuchu ni kweli kwamba yeye pamoja na Mama Dangote kuna namna ambayo hawaelewani, yani Mama Dangote hamuhitaji Zuchu kutoka na Diamond Platnumz. Sasa ni kweli ambacho kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, na Rita ameamua kutumia udhaifu huo huo wa Mama Dangote kutoelewana na Zuchu kuendelea kumuumiza Zuchu. Sasa ni kipi ambacho kitaendelea kati ya wawili hawa? Nini ambacho kitatimia kati ya wawili hawa? Nani ambaye Diamond Platnumz ataamua kumuoa na yupi ambaye Diamond Platnumz ataamua kumwacha kati ya Zuchu ama Rita? Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Can call me Ramiri. Unaweza ukapita katika ukurasa wangu wa Instagram pale ukanifollow, tukashow love kama wanafamilia na tukapiga story nyingi sana. Unaweza ukapita pale, natumia Ramiri_45. Thank you, tukutane katika another story.